Pastor Moses Magembe amejaribu kuonyesha jinsi ambavyo mahubiri yalivyo yanatakiwa kuwa na sio kutafsiri mahubiri au kutafsiri maandiko kihuni. Pastor Moses Magembe, naomba utupe mfano wa mahubiri ya kihuni.
Yaani wanapenda ule uhuni kabisa ule wa mtu kusoma Biblia namna hii. Aha, Lazaro akawa amekufa. Baada ya kufa Yesu akafika kwenye kaburi akasema, aliondoeni jiwe, funika macho. Leo ni siku ya kuondoa mawe. Yako mawe ya uzinzi, yako mawe ya umaskini. That is rubbish, rubbish, rubbish. Hayo ni mahubiri gani? Rubbish. That is rubbish.
Yes, mahubiri ya namna kama hiyo yanalenga mafanikio, hayana ukweli wowote ndani yake, na mara nyingi yanatumiwa na manabii wengi ambao wameinuka, manabii wa uongo. Pastor Moses Magembe amejaribu kutuonyesha mahubiri yaliyo ya kweli. Pastor Moses Magembe, tuonyeshe ukweli ni upi?
Sikiliza nikupe chakula halafu pate raha, na ukielewa kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Mtaifahamu kweli, na kweli ni neno la Mungu.
Yes. Katika jumla ya mambo yote kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12, jumla ya mambo yote ni kumcha Bwana na kulitukuza jina lake, na ndiyo ukweli umpasao mwanadamu. Katika maisha yake yote anatakiwa kuitii sheria na kutii amri za Mungu, na ndiyo kweli ya neno la Mungu. Mengine yote yanayoinuka kuhusu mafanikio, huo ni uongo na propaganda na uongo wa manabii walioinuka sasa hivi. Hao ni manabii wa uongo, watu msidanganyike na kuwafuata wao, maana maandiko yako wazi.